Unajua Abili, unajua kusaga sumu? Yaani ile kitendo, ile kiwanda cha simenti kinasaga mawe, sisi tunapiga kwenye documentary ni watu hao.
Itakuwa ni serious. Ni watu ndugu zetu wamepitishwa hapa, wamepitishwa hapa.
Anataka kusaga sumu hiyo.
Unajua kaka Sama, kabla sijaondoka, ulitoa story kwamba uliwahi kuishi Zanzibar. Ninakupa taarifa hatari sana kwa Zanzibar, nakupa ambayo imethibitika na taasisi za kimataifa. Kuna kikosi tulipata tetesi kilikuja bara kuua, kinaitwa KMKM. I don't have a doubt, naamini kwa asilimia kubwa wamehusika kuua. So Zanzibar, ukienda Zanzibar, rais wa mwanzo Mzee Karume ana nyumba yake kubwa somewhere kunaitwa Maisara, na nje ya nyumba yake kulikuwa na kambi mpaka sasa ipo kambi ya KMKM, na wakaweka kambi baadaye, eneo dogo hapo hapo limechukuliwa sasa hivi wameweka kitengo maalum kinahusiana na mambo ya kamera. Kwa mujibu wa mashine nilizowatajia juzi za kupima makaburi ya vificho, pale kwenye kambi ya KMKM kuna kaburi la kimbali. Mauaji yalifanyika pale na watu waliopindua nchi ambao kina Mzee Karume. Baada ya kupewa serikali waliwaua Waarabu wakawafukia pale, na ndio maana ile ardhi mpaka leo katika juhudi zao za kuficha wakaamua juu yake lijengwe jengo la kambi ili kusudi lisije tena likatumika kikawaida. Sasa mashine zimeona mpaka pale, you can imagine kwamba Samia, mi naamini ni kweli lazima awaze kuzifanya maiti kwenye mashine za kusaga mawe magumu kwa kukutieni chuki tu. Mawe ya saruji ni magumu sana, yako very solid, yanasaga jiwe mpaka linakuwa vumbi kama saruji. Kweli ni sawa kuwaona ndugu zetu wa kike, ndugu zetu wa kiume ambao walikuwa na tamaa na malengo ya kuwa wanasheria, ya kuwa walimu, wengine ya kuolewa, wengine ya kuoa, leo wamegeuzwa mawe na kufanywa saruji. Hili ni jambo la kujiachia? Hapana. Lazima tutengeneze documentary ambayo itamtesa Samia na kizazi chake chote, kwa sababu Samia tutaweka kwa jina picha zake, tutawaweka wake zake Abduli wanavyovaa dhahabu kupendeza, na huku tunamweka mke wa Mdude akimlilia mumewe.
Tutaiweka na ile Abduli yuko na mke wake, mke wa pili kudadadeki. Da, tutatia sumu.
Haya mambo lazima tuyatie sumu.
Safi sana.
So mi jamani, naingia class baada ya muda mdogo, naingia darasani kidogo hivi kusoma kwenye Zoom.
Sababu
Kwetu hapa ni usiku, lakini wenzangu
haina tatizo, wewe umeshamaliza na mimi mwenyewe sikai sana hapa, nimebakiza kidogo nafunga.
yeah. Kwa hiyo siasa na ku-DM nitajibu na baadhi ya DM na mfollow back kila mtu, lakini lengo tusitoke kwenye mstari. Lengo sio kufollow, lengo sio message, lengo sio nini, lengo zaidi ni jamani, tufanyeni chochote tunaweza kurejesha heshima katika nchi yetu. Nikupe dondoo leo
Na Brother Habil, usitoe detail zako sana. Usitoe detail zako sana kwa sababu mamluki wapo hapa. Watajifanya kama wako pamoja na sisi, kumbe hawapo pamoja na sisi. So you must be careful on that.
Yeah, ni kweli kabisa na nakushukuru sana dada yangu kwa kujali. Nitashare email yangu na wanasiasa, na email yangu iko very protected, ni end to end protected. Kwa hiyo iko vizuri na tuko vizuri, tunakwenda vizuri, tuendelee kupambana. Hawa waliokuweko chini sisi hatuwatoi, ni wakuwepo wapate funzo hili na hii chuki waipate na wao waweze kufahamu. Lakini all in all pia tunafikiria kuhack system za serikali vile vile, tuuvunje uchumi uliokuwepo, especially nitakuja kukufundisheni kitu kufanya booking za ndege ambazo zinaonekana ziko confirmed. Ile ATCL tuwe tunafanya mabooking feki wasipate wateja. Tutabook All seats, wasiweze kuuza hata siti moja kwenye system. Mtu anataka kununua tiketi kweli ionekane iko full. Lazima tuishambulie, lazima tumshambulie Samia kwa vile vile yeye alivyosema kwamba atatumia njia yoyote kuilinda nchi, na sisi tutumie njia yoyote kumdondosha Samia. Tutafanya booking ndani ya mwezi huu, nitapata utulivu hivi baada ya wiki 3. Nitaka kuwafundisha watu vipi unaweza ukabook tiketi ya ndege kwenye mfumo ikaonekana kwamba iko booked, na halafu tunaua. Tutafanya mpaka booking za mahoteli ambayo tunajua uhakika zinamilikiwa na mamluki wa CCM. Tutazifanya kama tumezilipia ili kusudi waweze kukosa wateja. Tutafanya chochote tunaweza kuivuruga serikali na kusambaratisha uchumi wa serikali. Itahitajika timu, na hii timu ya watu wa kufanya hizi booking, kwa sababu peke yangu sitoweza, ni kazi ya kufanya kila baada ya dakika 10. Lakini hii timu itatengeneza kitu ambacho sote hatutojuana, japo kuwa tunafanya kazi moja. Kila mtu atatoa fake name bila ya kutujuana tuko nani. So kama mamluki unapanga ukuwepo kwenye hii harakati, hutojua unafanya kazi na nani. Lakini tuta make sure tunaisambaratisha serikali ya Tanzania kwa njia yoyote ile tunahisi tunaweza. Njia yoyote ile tunahisi tunaweza, jamani, lazima tufanye. Lazima, lazima, lazima tulishambulie shirika la ATCL. Tulishambulie to make sure zile ndege ziko parking pale.
Lakini nasikia wamepigwa marufuku kuingia Ulaya.
Yeah, ile Europe haingii, lakini pia tuziue mpaka zile safari zao za kutoka Dar Kenya, Kenya Bukoba, tuziue. Wafanye parking pale. Hizi safari ni muhimu tuziue.
Na nani na ndege za Kiarabu zimesema zinataka kusitisha safari baada ya kusikia mauaji ya kimbari.
Kabisa.
Yeah, tuue lile shirika lisifanye kazi, libakie pale mpaka mmoja asurrender. Sisi kauli yetu no retreat no surrender. Ili tunyamaze, ili tutulie kushambulia serikali, tuhakikishe Samia, vyombo vya habari vinatangaza kwamba tayari huyu ameshtakiwa kwa mauaji ya kimbali ICC, na tuidondoshe CCM. Kudondosha CCM jamani, sio kazi ya Tundu Lissu peke yake. Kaka yetu kapigana sana, kaumizwa sana, na hivi tunaongea yuko jela. Jela sio sehemu nzuri, lazima tujitoe kuikomboa nchi yetu. Sisi ni matajiri, sisi tuna uwezo, na sisi tuko watu tunojelewa, tunafahamu nini tunafanya. Kwa mujibu wa Kiislamu wanasema wanatangaza jihadi na Samia. Tutangazeni jihadi na Samia.
Ewa, asante sana, una madini. Ndio maana nikasema kwamba
Hosti, makofi, makofi, appreciate him, makofi I say.
ndio maana nikasema kwamba yani kichwa cha Abel kimoja ni sawa na kina Babu Tale 600 na Baba Levo 300. Au CCM ndio inachukua eti inaacha mtu kama na Abel inaenda kulamba Babu Tale.
Asanteni jamani, nawatakia usiku mwema.
Yaani ni sawa na
Mwenyezi Mungu atubariki sana.
Okay, Abili, okay, Abili.
Kaka Siasa, na kutumia email na kuomba play
Okay, Abili.
Poa kaka.
your part. Make
Yaani kwa kweli
Poa poa kaka.
sure kesho
Agree.
jamani,
tunaiweka hii part.
Yeah, God bless you.
Yeah, takurudia soon.
Thank you so much.
tuachaneni kabisa na nani.
Takurudia soon.
Yaani ile serikali ya Tanzania ile sio. Ndio hivyo jamani. Serikali ya Tanzania ndio mnaoiona. Inaacha akina Messi na kina Ronaldo, inaenda kusajili Kibu Dennis. Kibu Dennis, yani serikali ya ovyo kabisa hii. Umeona? Wale watu wenye akili hawapewi nafasi kwenye serikali ya CCM ili kwa sababu ukipewa mtu mwenye akili wanajua utaweza kwenda kuvuruga huko. Kwa hiyo ndio hivyo. Wakikupa mwenye akili lazima uwe chawa chawa kama akina Kabudi.
Kasama, nikuomba kumbushia kidogo tafadhali kabla hujaondoka.
Jamani, mimi huwa sikai sana kwenye live, nadhani mnajua
Kaka Sama, kabla hujaondoka tafadhali nikumbushie kitu.
live ndio imeshaisha hivyo.
Nilikuwa nazungumza kwa mfano kama kuna mchakato sasa hivi wa kupanga hiyo documentary ambayo inaokuja, haitanoga sana kama tupata vibwagizo vizuri vya hizi recording walizochukua vijana wakati wako front line wanapambana. Kama watakuwa wametishwa, wengi wanaweza kaziogopa wakaanza kuzifutafuta. Tujaribuni sana, kama unampata mtu ambaye unamwamini unamwambia. Mimi leo takribani tangia nimepata somo hili kwa Habil, nimeshawajulisha watu huko nyumbani huko Afrika, nimewashajulisha watu si chini ya 14, na ninamwambia ukimpata ambaye anajielewa mpe hii habari ili watu wasifute video zao, ili waweze kuziweka ziweze kutumwa huko ICC. Kwa hiyo tukifikisha ujumbe kwa watu ambao tunawaamini, una move zaidi mmoja, hata kama ni mmoja atamwambia mwingine.
Video hazina shaka, video hazina shaka, video ziko tele kwa Mange Kimambi na kuna peji kabisa, kuna peji kabisa jamaa anasema inajiita mauaji ya Mama Samia.
Aha.
Video zimejaa tele za kufanyia documentary, hazina neno.
Yeah. Basi hapo hamna shida. Ni hilo tu basi nataka kulikumbushia ili tusije tukakosa vinogezo, vichombwezo vile.
Video sio shida. Mimi nimeipenda hili wazo la documentary, ni zuri kwa sababu lazima na sisi tujibu kwa mikakati, maana wametuua, hatuna jinsi, na sisi tujibu kwa mikakati.
Nzuri sana.
Kwa sababu hii ni kitu moja sumu mbaya sana hii.
Na nachotaka kukuambia
Maana ile documentary itakaa maisha na maisha kama tunavyomsoma Hitler.
atakaposikia lazima atakonda. Atakonda atakaposikia tu ile.
Lazima hapa wamesikia hapa watakuwa wamesikia sana sana, watakuja na mikwala ya kuteka. Yaani wao wameshaona kuua ndio solution. Yaani hata sioni kama solution. Kwa sababu kama kuua haya wamewaua hao karibu 6,000. Haya nini kimebadilika? Mbona bado tunaendelea kuongea? Umeona? Umeona kama ni kupoteza roho za watu bure. Sasa mkija tena mtaua 6,000 mpaka muamalize milioni 70 ni lini? Ni heri wabadilishe mkakati. Mkakati ni nini? Mkakati ni kuleta katiba mpya, weka tume huru, usiteke watu. Tutaongea lugha moja. Umeshaona? Kwa hiyo ndio hivyo. Mimi naona kesho tena, maana Abili huaga ni saa 2 kamili anakuja hapa. Kwa hiyo kesho tena mngetayarisha maswali sasa, kesho mje na maswali kabisa ambayo yamejipanga vizuri ili tujue tunafanyaje. Chau, ulikuwa unasemaje? Chau.
Nani, sasa hebu kwenda kuuliza vipi kuhusu Nkobe alo? Baki sijasikia jamaa yupo?
Nkobe yupo, Nkobe yupo, Nkobe yupo.
Ah, okay, basi vizuri.
Yaani katika watu wale tulikuwa tukiongeongea, nadhani watakuwa ni mmoja tu ndio unaona amefariki.
Okay. Okay.
Alikuwa anajiita kaka mkubwa. Kama ulikuwa mnapata kumuona jamaa anajiita kaka mkubwa.
Ni mtu mzima au kijana?
Nilikuwa sijui kwa sababu mimi nilikuwaga nasikiliza sauti tu, wengine nilikuwa hata siwafuatilii sana. Na DJ ndio na DJ ndio kapigwa bastola ya mkononi.
Hapana. Na ule Together We Can, na sijamsikia naye.
Wengi wamebadilisha majina. Together sijamsikia, ila yule Gram Touch alitokeza, C6 alitokeza, Juno yupo, wakina Boke wameonekana leo, Boke na Fukana, lakini wako polisi.
Okay. Ah.
Yule mzee ndio nani yule mzee mmoja naye kaonekana, lakini yuko polisi naye amekamatwa. Mzalendo, si mzalendo. Mkumbuka?
Mzalendo nadhani nimekumbuka ya.
Kwa yule naye nasikia nimeona hapa wameandika yuko Stabase wamemkamata. Kwa wapambanaji wamejitahidi, wamefikisha ujumbe. Wengine wamerudi, nadhani umewaona. Jacqueline yupo, Love, One Love yupo.
Na ule RPC. RPC.
RPC sijamsikia, RPC simuoni kweli. Kuna mwingine wamebadili majina, nimewaona hapa.
Ah, yule sauti yake, yule kwa sauti tu unamjua. Wacha habari jina, kwa sauti unamjua.
RPC anajulikana kwa sauti kweli, naye sijamuona muda mrefu RPC, ni kweli.
Toka maandamano tumsikie.
Kaka Sama,
Naam.
kaka Sama, nimesikia hapo swala la Gram Touch, ndio maana nimepanda hapa juu.
Naam, naam.
Gram Touch alipanda lini? Gram Touch kwanza.
Yupo jana, sijui jana juzi alipanda Uncle Sam.
Ilikuwa jana nadhani au juzi.
Naombeni niwape hii story fupi kidogo Kasama kabla hujafunga. Gramtouch, kuna mimi Gramtouch kwa kweli kuna namna ambavyo kanishangaza sana. Gramtouch nilimpigia simu siku ya maandamano, siku ya pili au ya tatu ambayo Boke alikuwa amekamatwa. Nilipompigia simu Gramtouch nikamuuliza Gramtouch habari za Boke, anaendeleaje na nini, akanieleza Boke amekamatwa and hivyo mambo kama hayo. Nadhani the next day Gramtouch akanipigia simu. Mimi Gramtouch nilikuwa nawasiliana naye kwa sababu Boke aliniunganisha na Gramtouch. Kwa namna ambavyo nilikuwa simpati Boke, nilikuwa namtafuta Gramtouch. Ile siku kama ya tatu nadhani kama nitakuwa sikosei, Gramtouch akanipigia simu yangu ya kawaida. Kwanza nilivyoona ile simu kiukweli nilishtuka sana. Nikasema mbona amenipigia simu ya kawaida, kuna nini? Nikampigia, nilivyompigia nikamuuliza Gramtouch, mnaendeleaje huko na maandamano? Akaniambia sisi anaendelea. Kwa mimi nikamshauri nikamwambia kwa kuwa maandamano yale yanaendelea na tunaona watu ni wengi, watu wamesambaratika, mimi ningeomba utafute zile speaker ambazo waga zinatangaza dawa ya mbu, ya panya, ya nini, at least watu waweze kumobilize haya maandamano ili watu waweze kukutana pamoja, watu waweze kuelekea Ikulu. Akaniambia sawa sister, nitatafuta. Nikamwambia okay. Nadhani ilikuwa ni kama mida ya asubuhi nyumbani, alafu huku mimi nilipo ilikuwa kama mida kama ya saa 7 hivi nadhani au saa 8 usiku. Akanipigia simu akaniambia, sister, hello, habari yako? No, nadhani ilikuwa mchana. Nikamwambia tena, mbona umenipigia kawaida? Akaniambia yeye, nilikuwa nataka tuongee. Nikamwambia basi ngoja nikupigie. Kwa mimi nikampigia Gramtouch. Nimempigia na Musa ananiambia, ni Musa unatoka wapi? Mbona kama kuna fujo? Akaniambia natoka kuangalia mpira. Nikashtuka. Nikamwambia Gramtouch, unatoka kuangalia mpira? Wenzetu wanahangaika, wamekufa huko, vijana wanapambania nchi, unatoka kuangalia mpira? Akaniambia sister, si unajua, yani kama simuelewi elewi kwa kweli, sikumuelewa. Nikamwambia okay, kwa hiyo umenipigia unataka nini? Unajua ile issue ambayo uliniambia kuhusu vile vitu nimepata, sijui kuna mwanangu yuko Manzese na nini. Nikamsikiliza nikamwambia oh okay. Alafu kuna watu mimi hapa nimepata wanataka kwenda kuandamana lakini wanataka hela. Kwa hiyo hawawezi kuacha familia zao, wanataka hela. Nikamwambia unaniambia nini wewe? Mimi nitoe hela niwapatie watu waende kuandamana? Mimi nilikwambia utafute watu ambao watapewa hela ili waende kuandamana. Mimi nimekwambia utafute vile vipaza sauti kama vitapatikana ili watu waweze kupewa. At least kuwa kuna mtu ambaye ataweza kuwa kama kiongozi ili watu waweze kukusanyika pamoja. Mimi sikukutuma wewe uende ukatafute watu, mimi niwalipe hela wapande waende kuandamana. Si mnanielewa jamani, ndugu zanguni? Kwa hiyo nikamwambia ninaombeni, ninakuomba hata siku na moja usije ukanipigia tena simu unaniambia mimi kwamba kuna watu inabidi walipwe waende kuandamana. Mimi sijakwambia uende uwalipe watu au utafute watu walipwe waende kuandamana. Kwa hiyo ile issue ambavyo Gram alileta kwangu, kwanza before sijaweza kuongea nimepanic, nikasikia mtu mwingine anaongea, yani kama Gram akampa mtu pembeni akaanza kuongea na mimi. Oya sister, unatusikiliza, unajua huyo si yuko hapa. Kwanza unajua mimi ni mtu mkubwa, unaongea mimi ni mtu mzima. Nikasema ni nini? Mimi nilikuwa naongea na Gramtouch, kwa nini huyu mwingine amepokea simu ni nani? Kwa hiyo right away pale nikakata simu nikamblock Gramtouch. Kwa hiyo issue nilikaa nayo sana, nikawa sina wa kumwambia, ikabidi nimwambie Lioness kwa sababu Lioness pia ni mtu ambaye anawasiliana na Gramtouch. Nikamwambia Gram kanipigia simu, kuna moja mbili tatu.